Kusikia wewe. Naweza nikatomboka vitu wenyewe ambao serikali ikakutafuta wewe ikakutia ndani, wakakutia jela kule mpaka ukatoka na mimba. Huko mngonielewa wewe? Eh, njoo wenyewe nakuwa.
Kwa Yanga ni CCM.
Sasa Yanga njoo wenyewe nataka nikwambie vitu vya Yanga jinsi yenyewe vinakuwa. Watu wa Yanga wako mkujitia kwenye vitu vya rangi. Wako mkujitia rangi zote, wako mkuchukua wao. Wanajiita wananchi. Wananchi, unapojiita mwananchi, ina maana unakuwa na rangi hizi, rangi nne. Rangi zinakuwa nne. Wako na buluu. Buluu kwa mkuijua wewe buluu. Wako mkuchukua rangi ya buluu. Ambao buluu ndo wanaita bahari, yani maji. Umeona? Sasa watu wa Kumai na sisi watu wa Kumai na sisi tuko na rangi yao. Tunatoka ku buluu, wako mkuchukua rangi ya njano. Rangi ya njano CCM wako nayo. Unajua vitu vya namna hiyo. CCM wako nayo na hiyo rangi. Wako mkuchukua rangi ya Afrika. Kwamba watu wa Afrika wote wako Yanga. Unajua vitu vingine unakuja ni kujitia tu kielele, ni vitu ambavyo havipo. Haya, wamechukua nini hii rangi ya watu weusi. Mpaka na ule Mungu wa Wabembe ule yuko Yanga. Kwa sababu ni mtu mweusi. Haya, tunatoka hapo tunakuja kwenye hii wanaita nini? Hii Afrika hii. Hii rangi ya kijani, rangi ya wakulima, ile rangi ya mahindi wako nayo. Sasa vitu vingine inakuwa ni kujitia tu kimbele. Tafuteni rangi moja mwe Yanga. Acheni kujipendekeza, vitu vingine vinakuwa sio poa. Sasa sie Simba sasa kila tukitaka kumigisi rangi, kila tukitaka kumigisi sasa tunakuta mwe mshajitia hemo. Sasa acheni vitu vya namna hii.
Pia.